Haya, twende kwa Pupa, FM Kagwa. Pupa ndio ulikuwa unasema ama ulikuwa unasema ni a? Pupa ndio ulikuwa unasema. Na vile ni nzuri. Mwakuona. Eh? Jadili athari za ulaguzi wa binadamu ukirejelea hoja 10 katika hadithi ya Pupa. Athari za ulaguzi wa binadamu. Kwanza ni kutumikishwa katika madanguro. Madanguro hapa ni gani? Changawezi.
Changawezi.
Kwa hivyo Mwakuona na wasichana wengine wanatumikishwa ukahaba katika jumba la Changawezi. Pili, kuna majeraha. Si tumesema kutumikishwa. Kutumikishwa kwa Kiingereza ni slavery. Kisha kuna majeraha. Mwakuona anakwaruzwa na bati akitoka. Sinapata jeraha. Pili, kuna kuathiriwa na baridi. Mwakuona anakabiliwa na baridi usiku aliotoroka. Anasema baridi shadidi ilimguna. Kuna matatizo ya kisaikolojia. Mwakuona anajihisi kama tambara mbovu, tambara mbovu. Kwa hivyo ni matatizo au unaweza kusema hata dhiki za kisaikolojia. Kuna uchovu. Mwakuona anashindwa kunyanyua miguu yake baada ya kutembea kwa takriban saa moja alipotoka kutoka Changawezi. Pia kuna kupotea njia. Mwakuona alipotoroka kutoka Changawezi alijipata kwenye njia panda na hakujua afuate njia ipi ya kwenda kwao Mwinamo. Kukatiziwa masomo. Mwakuona aliahidiwa na Bimtego kuwa angepelekwa ng'ambo kusoma ila alipelekwa huko ukabani na kukatiziwa masomo yake. Alikuwa kidato cha tatu. Na pia Mashaka alikatiziwa elimu yake, si ndio?
Mm.
Kutumiwa kama kitega uchumi. Kwenye jimbo la Changawezi alipokea fedha kutoka kwa wanaume walioshiriki mapenzi na wasichana kama vile Mashaka na Mwakuona. Pia kuna woga. Mwakuona alihofia kunaswa baada ya kutoroka kutoka Changawezi. Kwa hivyo alijikunyata pembeni kama kinga. Kama samani kinda.